Ngai. Beta mololo, beta mololo, beta mololo. Watoto wawili bado Mupapi. Kila kitu double double. Aleini nini? Tumebarikiwa na Mungu, tumebarikiwa na Baba, tumebarikiwa na Mungu, tumebarikiwa na Baba, tumebarikiwa na Mungu, tumebarikiwa na Baba, tumebarikiwa na Mungu, tumebarikiwa na Baba. Tunakushukuru Mungu wetu, wewe uliye hai, wewe uliye hai, tunasema asante.
Dr. Wilbard Mpapi. Dr. Wilbard Mpapi. Dr. Wilbard Mpapi. Dr. Wilbard Mpapi. Mungu wetu aliye hai, hai, anatenda kupitia kwa mtume wake.
Ale kwa pamoja baba na mama nawe kijana
Hakika imelia mbiu ya Kanisa la Mtume Paulo Tanzania. Ndiyo, ni adhimisho la miaka 9 ya huduma ya Kanisa la Mtume Paulo Tanzania. Siku ya Jumapili Februari 22 mwaka 2026 kuanzia saa 2 kamili za asubuhi ni maadhimisho ya miaka 9 ya ishara, maajabu, miujiza na uponyaji kwa uwezo wa Mungu aliye hai.
Simama, simama. Tembea. Tembea. Nenda kwa mama yako. Njoo kwangu nikupatie mwanangu.
Naitwa Prince Pangani, nafanya kazi TRA Airport. Jana kijana alipoanguka chini akazimia, nikasema mpeleke Royal Hospital. Kwenda pale wakafanya vipimo vyote, wakasema waone tatizo kwa nini kwenye mwili wake na tumboni mwake, wameangalia kuna nini, kuna gesi tu peke yake. Ikawa wanashangaa kwamba inakuwa kwaje, kwa sababu mtoto anakula asubuhi, anakula mchana, anakula jioni. Zaidi ya mwezi mmoja mtoto hapati choo. Ile saa 7 wakati wanataka kumpeleka Bugando kule, wakasema huyu mtu mapigo ya moyo hayaonyeshi kama yuko hai, lakini basi mpelekeni tu.
Ung'ang'anie msalaba, heri ung'ang'anie msalaba, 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 bila kujali kitu chochote. Mama ung'ang'anie msalaba, msalaba, msalaba.
Tapika hiyo nyama na uchawi. Pesa mbele. Asili yake. Nyoka, mauti toka. Mauti toka.
Heri ung'ang'anie msalaba, msalaba.
Binti ni mzima, akanikumbatia, ambaye tulishajua kwamba ameshafariki.
Shingo ilikuwa inaniuma sana sana, yani mpaka leo nikawa namwambia mdogo wangu mimi natamani hata nijiue, kwa sababu nimeumwa siku nyingi, sina hata msaada hata nini.
Bwana akuponye. Hey! Jesus name. Pona mkono. Pona. Pona. Pona.
Yaani najisikia kabisa hata shingo ili bega nikikunja hivi kote mifupa ilikuwa ikubali, vidole vyote vishagoma, lakini ona saizi namshukuru Mungu.
Ni maadhimisho ya miaka 9 ya ushindi ambapo mpakwa mafuta wa Bwana mtume wa Mungu aliye hai Dr. Wilbard Mpapi ameipeperusha vyema bendera ya habari njema ya Yesu mfufuka. Ni miaka 9 ya ushuhuda, vipofu kupata kuona tena, waliopoza wakirejeshewa uweza wao wa kutembea tena.
Haoni kabisa.
Aliahidi ukuu. Ee Yesu, nitetee, nipiganie, niokoe. Bwana Yesu. Niangalie. Unaona chochote? Niangalia. Unaniona? Unaona nimevaa nini? Simama mbele. Eti sasa napita amebeba ndoo ya maji, anaenda kupiga kanisa deki. Makofi kwa Bwana. Eh? Hebu tembea uone. Hebu angalia maajabu. Mama tia mama tia. Wewe kama ndio. Kimbia. Haleluya. Wachawi wanateka kwa misa kwa nuru. Angalia. Simama, simama.
Mtu yeyote yule anayenitazama kwa wakati huu akienda kuja Kiseke, kanisa la Mtume Paulo, uponyaji uko pale. Kila mwenye tatizo lote linaisha. Miujiza, maajabu ambayo tunayasoma kwenye Biblia, ambayo ukiangalia kwenye Biblia unayasoma tu, unayasoma tu, lakini pale yanatendeka. Kusema kweli, pale kuna Mungu wa kweli. Mungu anatenda.
Wana wa Mungu, majibu ya madaktari sio mwisho wako. Hata sasa Mungu anaponya kupitia mtume wake Dr. Wilbard Mpapi.
Changamoto yangu imeanza na imenisumbua kwa takriban miaka 7. Changamoto yangu ilianza mwaka 2017, mguu ulianza kuvimba, nikajua ni kwa sababu ya safari, lakini haukupungua. Uliendelea kuvimba, mwisho ukatoa kama kijipu fulani. Nilifanyiwa operesheni mbalimbali, nyingine zilikuwa za kupunguza mifupa sehemu za kiunoni. Kwa maana hiyo nilikuwa nikisikia maumivu makali kiunoni, lakini pia kwa sababu ya kutokutembea muda mrefu, sehemu hii ilikuwa kama imekakamaa, kwa hiyo nilikuwa nasikia maumivu makali. Nilikuwa siwezi kuinama, nilikuwa siwezi kutembea kwa kunyooka kwa sababu ya maumivu makali niliyokuwa nayo.
Hebu weka chini. Mwalimu, hudhuria maana ya maajabu haya.
Kwa wanaotazama siku ya leo ni kwamba Mungu yupo, na leo hii tunapoongea yupo madhabahu ya kanisa la Mtume Paulo. Usiogope, njoo uone matendo makuu ya Mungu.
Kuna kitu kinaitwa lumbar disc herniation, yani sehemu ya mgongo ni kama imetokezea nje.
Ndio.
Kwa hiyo alienda akaendelea na mazoezi kwa muda na dawa, alafu baadaye nikafanya operation.
Tufanye na watu wanajiandaa kwa operation.
Nimemeza dawa nyingi. Sasa juzi ndo hali ilikuwa mbaya kidogo, nikawa nataka kufanya operation, lakini baadaye na mke wangu akawa anasita sita kufanya operation. Nikasema ngoja kwanza niendelee na mazoezi na dawa, lakini mwisho wa siku nimeona kwanza kufanya operation.
Watu wapita.
Inama, inama mpaka kwa uwezo, inama kabisa. Mshikie miwani yake. Mshikie miwani yake. Eh?
Miaka 9 ya urejesho, wenye mimba na matumbo yaliyoshindikana wakifunguliwa.
Geuza mimba. Geuza mimba. Geuza mimba shuke. Geuza mimba, angalia. Angalia. Geuza mimba. Geuza mimba. Geuza mimba. Piga piga mama humu. Sikia hapo. Unasikia nini hapo?
Nacheza.
Anapiga piga. Haya, Yesu ndio anaonyesha. Sema asante Yesu. Haya.
Namshukuru Mungu kwa haya aliyonitendea, namshukuru na mtume na madhabahu ya mtume. Mungu aendelee kumsimamia.
Ni miaka 9 ya mapinduzi katika huduma ya uimbaji. Ni miaka 9 ya malezi ya kiroho kwa watoto.
Kitabu Warumi 6 mstari wa 23, nao nasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima milele. Mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hatoiacha atapokuwa mzee.
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi matumaini siku zenu za mwisho.
Miaka 9 ya shuhuda za matendo makuu ya Mungu.
Maana watu wa Mungu, kwa jina naitwa Ernest Bukaba Meso, ni mkazi hapa Mwanza, lakini shughuli zangu Nyamongo kule mgodini Barrick. Nilikuja hapa kanisani tarehe 28 mwezi wa 5, nilikuwa na tatizo la niliparalyze upande wa kulia right side. Nilipotoka Nyamongo kule nililazwa kama siku mbili, Kuna hospitali ya mgodi, lakini hawakuruhusu nikaenda nje, nikalazwa pia. Baada ya hapo wakanitransfer Bugando. Kwa Bugando kufika pale emergency nikaingia ICU. ICU nimekaa siku 5. Baada ya ICU wakanitoa ndo wakanileta nyumbani.
In the name of Jesus. Achia viungo vyake.
Nimepona kabisa, nimerudi kumshukuru Mungu na kutoa ushuhuda hapa mbele zenu. Mungu ni mkubwa, Mungu ni mwema. Nilikuwa siwezi kutembea, nilikuwa siwezi kuchumaa. Yaani huu upande wote wa kulia wote ulikuwa usifanya kazi. Lakini namshukuru Mungu kwa neema ya Mungu niko vizuri saizi.
Shuhuda za pingu za maisha kwa zaidi ya ndoa 60. Ni miaka 9 ya matangazo ya habari njema za Yesu Kristo moja kwa moja, yani mubashara kupitia KMPT Media, YouTube na TikTok, kutokea makao makuu ya Kanisa la Mtume Paulo Tanzania Kiseke Mwanza. Aliyetenda na kina Petro, Yohana na Mtume Paulo, leo hii ni ushuhuda wa Mungu anatenda kupitia kwa mtume wake Dr. Wilbard Mpapa. Hii si ya kukosa. Nyote mnakaribishwa Februari 22 mwaka wa 2026 katika Jumapili ya kumshukuru Mungu, ambapo ndoa mbalimbali zitafungwa.
Nilisema nimpe muda, haraka ya nini? Yupo Mungu wangu.
Jehova Nisi kaniona, kaniona tena.
Hawahi wala hachelewi, niogope nini? Mungu wangu yupo.
Mwambani Yesu kaniona, kaniona tena.
Nilisema nimpe muda, haraka ya nini? Yupo Mungu wangu.
Jehova Nisi kaniona.
Mamia ya watu watampokea Bwana Yesu Kristo na kubatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Tumeenda vizuri mpaka hapo. Package. Anayebeba dawa ni neno ndani ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wao unapokwenda kama bishop, kama mtume, kama nabii, unakwenda kwa kumwakilisha Yesu. Kwa kuwa Wakorintho wa kwanza sura ya 4 inasema sisi ni mawakili wa Yesu na watumishi wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo unapokwenda kwa jina la Yesu, unakwenda kumwakilisha Mungu, angalia kuna shida gani? In Jesus name.
Hii ni ya pekee. Ni Jumapili ya Februari 22 mwaka 2026 kuanzia saa 2 kamili asubuhi. Ni katika makao makuu ya Kanisa la Mtume Paulo Tanzania Kiseke jijini Mwanza. Usikiapo tangazo hili, mjulishe na mwingine ili sote tukaadhimisha na kupokea neema hii ya kipekee. Usiache kabisa kumjulisha mwingine, na nyote mnakaribishwa.
Akaingia katika chombo, ndicho chombo chake Simoni, akataka kipeleke mbali.